Bihaqi llahi taala wa huquq mutaalliqa bihaqi adami, vitu viwili tofauti. Kuna mambo ambayo kwamba yafungamana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja na kuna mambo yafungamana na binadamu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote, ni yale madhambi yenye kufungamana baina yako wewe binadamu na baina ya Mwenyezi Mungu. Ukuswali, kufanya hivi, yale madhambi ambayo kwamba hakudhurika mtu kati ya yale madhambi, ni wewe nafsi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemwasi Mwenyezi Mungu, umefanya hili, umefanya hili, yale hayana mushkili kwa kuwa Mwenyezi Mungu hukusamehe. Ama hayo unayozungumza ya pili ni kweli, haki yoyote ya binadamu Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe mpaka ule binadamu akusamehe. Umemdhulumu mtu, ploti yake, nyumba yake, mke wake, huwezi kusamehewa hata ukafanya vipi, mpaka urege kwa ule mtu, mtu akupe msamaha. Umefanya lolote mtu, ule mtu mpaka kwanza urudi kwake, kisha ule mtu akusamehe, kisha na Mwenyezi Mungu wenyewe. Hata ukiomba toba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwambia la, hii ni haki ya binadamu. Ndio siku ya Kiyama kuna watu watakwenda waweke watu watupiane haki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake maarufu alivyouliza masahaba, ataduruna manil muflis, mwamjua nani alofilisika? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, twamjua ni mtu ambaye kwamba la dara lahu wala mal, hana nyumba wala mal. Mtume akamwambia, la, huyo si muflis, huyo si muflis. Haya mataul hayati dunia, haya ya dunia hana faida. Nani ya Rasulullah? Asema mtu muflis ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama na sala zake na saumu zake na haja zake na sadaka zake, wakad shatama hadha wa dhalama hadha wa akhadha mala hadha, amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amechukua mali ya huyu. Sasa wewe una mali mingi, lakini yale mali yatachukuliwa. Swala yako apate ule uliomtukana, saumu yako apate ule uliomdhulumu, sadaka yako apate ule mwingine. Ukishtuka huna kitu. Huyu ndo muflis. Umekwenda na mali, umekuwa na hasara siku moja, tena hasara ambayo kwamba huwezi tena kufanya biashara ukapata faida. Na kubwa zaidi, itafika wakati